Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ndugu viongozi, ndugu wanachama, tunaelekea katika uchaguzi na kama tunavyofahamu nchi yetu ni nchi yenye vyama vingi. Katika mfumo huu wa vyama vingi yapo mambo mengi mazuri yanafanyika kutokana na mfumo wa vyama vingi, lakini yapo mambo mengi pia yanayotokea ambayo si mazuri katika mfumo wa vyama vingi, likiwemo jambo la watu kukiuka sheria makusudi na kisha kutafuta huruma ya jamii katika uvunjaji wao wa sheria. Nataka niwakumbushe kwamba mfumo wa vyama vingi haukuleta uholela katika uendeshaji wa vyama. Mfumo wa vyama vingi hauviondoi vyama katika wajibu wa kusimamia taratibu zilizowekwa na Jamhuri. Ni wajibu wetu kama vyama vya siasa, wajibu wetu kama viongozi wa vyama ndani ya chama na nje ya chama kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Na mtu anapofanya kosa kwa mujibu wa sheria zilizonazo, asitazamwe kama kiongozi wa kisiasa, atizamwe kama mtu aliyevunja sheria. Haiwezekani raia wa kawaida akivunja sheria hakuna kelele, hakuna maandamano, hakuna fujo katika mitandao. Lakini akitokea kiongozi wa kisiasa amevunja sheria, tunaanza matamko, tunatafuta attention ya international community ili kuonyesha kwamba huyu mtu ni special na anatakiwa kuviolate sheria zetu ndani ya nchi. Uongozi wa kisiasa, uongozi wa chama chochote haukupi uhalali wewe wa kuvunja taratibu zilizowekwa kwenye jamhuri. Ni muhimu sana tusivunje sheria zetu na taratibu zetu tukiamini kwamba tutapata huruma za kisiasa. Kwa hiyo niwakumbushe vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuwe wa mfano katika kuzingatia sheria. Lakini pia tuwaambie wale ambao wanajipambanua katika kutumia njia ya uvunjifu wa sheria kama kutafuta huruma ya kisiasa kwamba hatutowachekea. Hatutowachekea. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Ni wajibu wetu kila mmoja azingatie wajibu huo kisheria. Haya mambo ya mtu unajikamatisha makusudi, unafanya makosa makusudi, unajikamatisha, alafu unataka kuwa na attention, watu waanze kuona nchi haina amani, kuna vurugu. Hivi ni vitu vya kipuuzi. Ni vitu vya kipuuzi. Kwa nini umekwenda Dar es Salaam hujakamatwa? Umekwenda Kibaha hujakamatwa? Umekwenda Kibiti hujakamatwa? Umekwenda Bagamoyo hujakamatwa? Kwa nini ukamatwe huko ulikokwenda? Kwa nini huko kote uachwe ukamatiwe kule? Haya mambo haya hatuwezi kuyachekea. Ni muhimu sana tusiingize unafiki katika kazi hizi na kutengeneza taharuki zisizokuwepo. Viongozi wa kisiasa ni muhimu sana tufuate sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa kufanya hivyo nchi yetu itakuwa na utulivu. Tukifanya hivyo umoja na mshikamano utakuwepo, lakini kila mmoja ata exercise haki yake ya kikatiba bila kuvunja haki za watu wengine. Nimesikia pia kuna watu ambao wamevunja sheria, wamechukuliwa sheria na sasa wanaiamuru serikali kwamba tunataka serikali iseme kwa nini imechukua hatua. Serikali ya awamu ya 5 haitokuwa ya kuamuriwa hivyo. Na sisi viongozi na wanachama wa jumuiya ya vijana hatutokubali serikali yetu iamuriwe kama serikali ya kitoto. Hii ni serikali iliyochaguliwa na watu, serikali inayoheshimiwa na watu, serikali iliyopewa dhamana na watu. Haitoamuriwa na kikundi cha watu namna ya kufanya mambo yake. Kwa hiyo tunataka tuwatahadharishe hao ambao wanatoa maneno ya kuiamuru serikali, kuishutumu serikali bila lugha za staha kwamba hiki ni chombo kilichoamiliwa na wananchi, kwamba hatutowachekea, hatutowachekea. Fateni utaratibu, iheshimuni serikali, kwa sababu ni serikali ya watu. Serikali hii imetokana na umma, lazima iheshimiwe kwa heshima ya umma. Na zipo taratibu za kuiomba serikali, kuisihi serikali, kuishauri serikali na kuikana serikali ama kutofautiana na serikali kwenye hoja. Tusiiamuru serikali yetu kama ni chombo kisichokuwa na dhamana ya wananchi ambao wamekiamini. Naamini wanasiasa wenzangu kote nchini tutafuata utaratibu huo. Lakini hizi lugha za kuishutumu serikali na kuituhumu serikali kwa lugha za kejeli na za kihuni, hapana. Hii serikali ni ya wananchi. Serikali hii imepigiwa kura. Serikali hii inaaminiwa na watu. Hatutokubali kikundi cha watu wawili watatu mnajifungia mnaandika makaratasi ya kuikejeli serikali kihunihuni. Hatutokubali mambo hayo. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, wa chama kinachoongoza serikali, hatutokubali kejeli hizo. Hatutokubali fedheha hizo na dhihaka hizo dhidi ya serikali yetu. Niwasihi sana, nchi hii ni yetu sote. Tunayo namna bora ya kuzungumza na serikali yetu, tunayo namna bora ya kuwasiliana na serikali yetu bila kuvunja heshima ya serikali. Ni imani yangu kwamba ndugu waandishi, ujumbe huu umefika na waliofikishiwa wataufanyia kazi. Mkileta uhuni, mnajua kabisa. Tusilete uhuni katika nchi yetu. Tusilete uhuni katika uendeshaji wa shughuli zetu ndani ya taifa letu. Ndugu waandishi, pia nimesikia kwamba wapo wa makada mbalimbali wa vyama mbalimbali ambao wanajitokeza kugombea kote nchini. Sisi tunawatakia kila laheri. Tunawatakia kila laheri, na wapo ambao wanasema kwamba wameonewa, lakini walionewa ili wasigombee urais. Nchi hii ina wanachama wengi sana wa CCM ambao wanajua wana haki ya kugombea cheo chochote, na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kumzuia mtu yoyote kugombea nafasi yoyote. Ndio maana mwaka 2015 walijitokeza wagombea 49 wanataka urais ndani ya chama hiki. Ni desturi yetu kuruhusu uhuru huo. Ndio maana majimboni wako wanachama wengi wanajitokeza na wanajipanga kwenda kugombea. Ni desturi ndani ya chama chetu.
Hizi habari za kwamba kuna mtu anaogopwa, hizi so special, kwamba anaogopwa, alichukuliwa hatua kwa sababu anaogopwa. We nani eti? Ulifanya nini cha maana ambacho kinasababisha tukuogope? What is so special about you? Hiki chama cha wanachama. Na kuna wengine wanasema kuna vigogo kadhaa wanawaunga mkono. Chama hiki ni cha wanachama, hakuna vigogo wala vijiti. Watu wote wako at par. Watu wote wako sawa. Hakuna vigogo watakaotuamulia hatima ya chama hiki. Hakuna vigogo watakaotupangia namna ya kuendesha chama hiki. Chama hiki kitabaki kuwa ni cha wanachama, kitaendeshwa kwa utashi wa wanachama kupitia vikao. Mtu yoyote ambaye anadhani ana nguvu nyingi yeye na vigogo anaowadhani anao kwamba ana uwezo wa kusheken chama hiki, hebu ajaribu. Ajaribu alafu ajue kwamba hiki sio kile walichokitumia na kukichezea. Hiki ni kingine kwa viwango vingine, na tunashughulika na watu bila kutazamana uso. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Na maamuzi yote yaliyofanywa na vikao, hakuna maamuzi batili. Yaliyofanywa na kamati kuu yalikuwa maamuzi sahihi, kama ambavyo maamuzi yote ya halmashauri kuu na mkutano mkuu yamekuwa ni sahihi wakati wote. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika mashauriano, ndio maana tunakutana kwenye vikao. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika vikao, ndio maana tunashauriana wakati wote, na ndio maana tunapata maazimio ambayo yakitekelezwa yanakuwa hayana shida katika utekelezaji wake. Kwa wale wanaodhani wana ubavu wa kugombea, wasitafute kichaka cha kujificha, waje wagombee, si vikao vipo. Tukutane kwenye boksi la kura. Wewe si unadhani una uwezo? Gombea. Gombea. Unadhani una uwezo wa kupambana na Magufuli? Gombea, tukutane kwenye boksi la kura. Sio unajificha ficha huko, unajua mimi wananionea. Unaonewa na nani huko mwenyewe? John Pombe Magufuli kwenye boksi la kura agombee, ni haki yake. Alafu tutakutana kwenye matokeo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niwasisitize ndugu zangu, katika mazingira ya uchaguzi wa mwaka huu, sisi vijana tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tumejiandaa kufanya siasa safi, siasa ya hoja, siasa ya kueleza yale mazuri yaliyofanywa na serikali yetu, siasa ya kueleza ubora wa ilani yetu, siasa ya kuangalia namna gani tunawasaidia vijana wenzetu kufika kwenye malengo waliojiwekea. Hiyo ndiyo siasa tutakayofanya. Lakini wapongeze sana vijana wote nchini wa Chama cha Mapinduzi, wale wanaofanya siasa zao kupitia seneti zetu za mikoa na wale wanaofanya siasa zao kupitia matawi na wilaya zetu. Kazi ya umoja wa vijana inaonekana kote nchini. Tuendelee kuchapa kazi, kumuunga mkono rais wetu na serikali yake, lakini pia kuendelea kufanyia kazi maelekezo ya chama chetu yanayotolewa na kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa wakati wote.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.